Angel Tibasima, naomba uje. Binti yetu Happy, naomba uje. Niombe pia Angel Justus, Mrs. Turo, naomba uje. Happy Shija, naomba pia uje. Watu hawa tumewateua kushika nafasi za uongozi mbalimbali hapa kanisani na wengine tumewahamisha kutoka eneo moja kwenda nyingine. Mr. Safari yeye tumempa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa idara ya uchumi na maendeleo ya kanisa, atatusaidia kuratibu zoezi hilo. Pigie baba yetu makofi. Veronica Dominic alikuwa mwenyekiti wa kina mama kanisani, lakini atatoka kwenye nafasi hiyo na kuwa mzee wa kanisa katika kanisa hili GILGAL Geita, atakayesimamia mambo matatu chini yake: masuala yote ya wageni wanaolifikia kanisa, nyumba ya mchungaji na ratiba ya maombi kanisani. Lakini Angel Tibasima atachukua nafasi iliyoachwa wazi na Dominic na tunazoea kumwita Mama Toma, Veronica Dominic ya mwenyekiti wa kina mama. Kwa hiyo atashika nafasi ya mwenyekiti wa kina mama, idara ya kina mama. Lakini binti yetu Happy atashika nafasi ambayo inaachwa wazi na Justus Turo ya mwenyekiti wa vijana. Lakini Happy Shija ambaye ni huyu hapa, yeye atashika nafasi ya mwenyekiti wa idara ya watoto akisaidiana, tumewaweka kwa pamoja, pamoja na Angel Justus Turo ambaye yuko hapo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao nimemwomba askofu tuwaweke wakfu mbele za Bwana ili kutekeleza majukumu hayo kanisani. Asante.
Niombe mjipange kwa nafasi hizo. Yule ambaye anakuwa mzee wa kanisa ndiye atangulie upande huu, anayekuwa mwenyekiti wa kina mama afuatie, anayekuwa mwenyekiti wa vijana afuatie, anayekuwa mwenyekiti wa uchumi na miradi afuatie, alafu hapo umesema idara ya watoto. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili kuweka wakfu lina maana ya kawaida ya Kiswahili kama linavyojulikana kwa Kiswahili. Kuwekwa wakfu ni kutengwa kimaalumu kwa sababu za kimungu. Kuwekwa wakfu ni kutengwa kimaalumu kwa sababu za kimungu. Kwa hiyo sadaka kwa mfano ikiwekwa wakfu, maana yake imesema hii ni kwa Mungu na kwa Mungu tu. Kwa hiyo itafanya shughuli za Mungu tu. Kama ni kifaa kama hiki, hii mimbari tulionayo hapa, tukiweka wakfu, hakuna siku taiona tena imeenda kwenye shughuli zisizo za kanisa. Imekuwa wakfu kwa shughuli za Mungu na za kanisa, itafanya shughuli hizo tu. Tunaposema viongozi tunaweka wakfu, tunasema kwa jukumu lile waliloitiwa, tunawatenga kimaalumu kutumikia utumishi huo kwa sababu ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu na kwa malengo ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watatumikia hilo tu.
Kuwekwa wakfu katika Biblia kunafanya vitu kadhaa. Kuwekwa wakfu kwanza ni kukabidhi mamlaka. Hili neno, tendo la kuweka wakfu ni kutia mamlaka juu ya jukumu husika, mamlaka ya jukumu husika juu ya mhusika. Nikabidhiwa mamlaka ya kimungu kwa jukumu hilo husika, ili alitende mamlaka ya kimungu ikiwa juu yake. Ndio maana mara nyingi kama mmefuatilia Biblia vizuri, watu waliwekwa wakfu wakiwa na majukumu ya wakfu wao. Mtu mmoja labda akawadharau, akawabeza, akawahujumu, shughuli zao zisifanikiwe. Umeona Mungu amekuwa akitoa adhabu kwa watu wa namna hiyo kwa sababu ya lile neno wakfu. Ni mamlaka. Yule mtu humwoni tena kama unavyomuona tayari, anapokuwa kwenye jukumu ile ile ni mamlaka ya Mungu. Ndio maana usimuheshimu kwenye nafasi ile, unakuwa hukumdharau yeye, umemdharau Mungu. Kitendo cha kuwekwa wakfu maana yake ni kumkabidhi mamlaka ya kimungu katika jukumu husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo hutokea watu wanapowekwa wakfu, kunatokea kuachiliwa juu yao neema na uwezo wa kulitenda jambo lile. Wengine wanakuwa hawana taaluma ya jambo lenyewe, linaweza kuwa linahitaji taaluma na hawakuisoma. Kwa mfano kama hao inawezekana wajaenda kozi za kulea watoto, lakini kwa kitendo cha kuweka wakfu kuna neema Mungu atawapa, watatenda kazi katika neema itakayofanya hata watoto wenyewe wanafurahia huduma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hawajaenda chuo wakasomea saikolojia ya watoto. Kwa nini? Kuwekwa wakfu kunampa neema mtu kutekeleza jambo lile ambalo kwalo amewekwa wakfu. Na ile neema lugha yake nyingine ni upako. Kwa lugha ya kiroho zaidi tumezoea kuita upako, lakini lugha yake nzuri ni neema ya kulitenda jambo lile. Kwa maneno mengine, wanapata kuwekwa wakfu kunawapa upako au mafuta ya kuliweza na kulimudu lile jukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika Matendo ya Mitume sura ya 13, Mungu alipotaka kuwatuma Barnaba na Sauli ambaye ndiye Paulo aliyowatuma kwenye shughuli za kuwafikia mataifa, watu wa mataifa, kuwapelekea Injili, yeye alishawapanga tangu zamani na aliwaita kwa jukumu hilo. Lakini ni utaratibu wa kikanisa. Mungu ameweka mamlaka ya kuweka wakfu kwenye kanisa. Pamoja na kwamba ni yeye aliyewaita, hakuambia ondokeni nendeni mkahubiri kwa mataifa, nimeshawaita. Aliliambia kanisa, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa ajili ya ile kazi niliyowaitia. Kwa kazi ya kuweka wakfu watu amewakabidhi watumishi wake. Musa aliweka wakfu makuhani kina Haruni, yeye ndiye aliwaweka wakfu, ndiye aliyewapaka mafuta, na wao baadaye walikuwa wanapaka mafuta watu wengine, lakini wao siku ya kupakwa mafuta walipakwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa anawaweka wakfu. Yoshua pia aliwekwa wakfu na Musa alimwekea mikono. Kanisa la Antiokia liliweka wakfu Sauli na Barnaba kwa ajili ya shughuli ya kwenda kuwa wamishonari kwa mataifa, yani watu wasio Wayahudi. Mungu akaliambia kanisa kule Antiokia, wale viongozi wa kanisa wawaweke wakfu, wawatenge. Wakapiga magoti, wakafunga, likawawekea mikono, likawaombea, halafu likawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sehemu zingine tunawekaga kitu cha kupiga magoti. Sasa kama mtajali nguo zenu, mnaweza kupiga magoti kama mtajali, lakini naomba msijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, naomba tusimame. Baba, wewe ni mwema na ni mwaminifu, ndiye unayeteua watumishi kwa ajili ya kuliongoza kanisa na kulihudumia kanisa, na ni utaratibu wa kibiblia na wa kiroho uliowekeza tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, katika kanisa la Agano Jipya, kwamba wale unaowatuma majukumu maalum kanisa liwatenge kwa kuwaweka wakfu na kuwawekea mikono. Na sisi Bwana tunataka kufanya jambo hilo leo katika mamlaka jina la Yesu. Tunakuinulia watu hawa sita walioko mbele zako Mungu wetu, kwa nafasi tano ambazo zimetengwa na uongozi wa kanisa hili kwa ajili ya watu wao kuzihudumia. Ninaomba leo uwapokee, uwakubali, uwapake mafuta na uwape neema ya kutumika katika utumishi huu katika jina la Yesu. Ndani mwao utie uwezo usio wa kawaida ambao utawafanya wafanye katika ubora mkubwa ambao hakuna mwanadamu anaweza kufanya kwa ubora huo na ubunifu huo isipokuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atilie neema hiyo na ubora huo katika kutenda katika jina la Yesu, walihudumie kanisa na wakafanyike baraka kwenye kanisa katika jina la Yesu. Kwa mamlaka nilionayo kama mtumishi wa Injili na mtumishi wa Kristo Yesu, ninakutenga Veronica kwa kukuweka wakfu kuwa mzee wa kanisa katika kanisa hili. Mungu wa neema yote akutumie katika nafasi hii na ufanyike baraka. Mungu akutilie roho ya maongozi uweze kuliongoza kanisa chini ya mchungaji, na neema ya Mungu kubwa na hekima itokayo juu ikawe juu yako katika jina la Yesu. Amen. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Kristo Yesu ni na kuweka wakfu Angel kuwa mwenyekiti wa kina mama katika kanisa hili na kuombea neema ya Mungu itakayokuwezesha ikapate kuja juu yako na kuombea mafuta mapya ya Roho Mtakatifu yatakayokutumia katika nafasi hii, na Mungu akuonekane ukafanyike baraka mbele za kina mama kwa kutoka na kwa kuingia katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iambatane na wewe na Mungu akakuwezeshe. Amen. Kwa mamlaka na ukabidhiwa na Kristo kama mtumishi wa Injili, ninakuweka wakfu Happy katika nafasi ya mwenyekiti wa vijana katika kanisa hili. Mungu wa mbingu na nchi akakupe neema na akakutumie katika utumishi huu ambao leo kwao kanisa limekutenga na kukuweka wakfu. Mungu akakupe hekima ya kujua kutoka na kuingia mbele za vijana waliopo na watakaoendelea kuongezeka, ili ya kwamba ufanyike baraka na hatua zao ziendelee mbele katika jina la Bwana Yesu. Amen. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Kristo Yesu kama mtumishi wa Injili, ninakutenga Safari kwa kukuweka wakfu kuwa mwenyekiti wa uchumi na miradi ya maendeleo ya kanisa hili. Mungu akakupe akili na ufahamu. Mungu akakutilie roho ile aliyomtilia Bezaleli pamoja na Huri wa kubuni kazi za kila namna na ustadi wa kila namna, ili ukaibue miradi, ukaibue njia zitakazoletea maendeleo ya kiuchumi kanisa hili katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Mungu akakupe ujasiri na akakupe neema na mafunuo katika utumishi huu. Neema ya Mungu ikawe juu yako na ukafanyika baraka kwa kanisa hili na maendeleo yakaonekane mkononi mwako katika jina la Bwana Yesu. Amen. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Kristo Yesu, ninakutenga Happy kwa kuweka wakfu kuwa mkuu wa idara ya watoto katika kanisa hili. Ninakuombea neema ya Mungu ikapate kusimama juu yako. Mungu akakupe neema ya ulezi na ya umama na ya upendo wa ajabu juu ya watoto. Mungu akakujaze kipaji kikubwa cha kuijua saikolojia ya watoto na kutembea katika hiyo, na watoto wakanemeke na kubarikiwa wakipokea huduma kutoka kwako. Mungu akutumie kwa kiwango cha pekee sana kutokea sasa na kuendelea katika jina la Bwana Yesu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Kristo kama mtumishi wa Injili, ninakutenga kwa kuweka wakfu Angel kwa ajili ya kuwa mkuu wa idara ya watoto ukishirikiana pamoja na Happy. Mungu akakupe neema na akakupake mafuta katika kusimamia kitengo hiki cha watoto. Mungu akakupe ufahamu, maarifa na hekima, ili ya kwamba ujue namna kutoka na kuingia mbele za watoto, na hasa kujua saikolojia ya watoto na kuishi, ili watoto wakanemeke Na kufurahia utumishi utakaofanya mbele zao na kwao. Mungu akakutumie na akakubariki katika jina la Bwana Yesu Kristo. Baba, naomba nikushukuru kwa ajili ya viongozi hawa, naomba wapokee kama nimekwisha kuomba. Tumie katika utumishi huu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mnaweza kusimama. Barikiwe sana. Hongera, barikiwe sana. Amen. Barikiwe sana. Hongera sana, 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 barikiwe sana. Amen. Labda neno moja moja la kupokea majukumu kwa kila mmoja, tuseme aliambie kanisa neno moja tu la kupokea jukumu hili ambalo Mungu amekupatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuamini. Tunahitaji msaada wake na msaada wa Roho Mtakatifu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru sana Mungu kwa kibali na nafasi aliyotupatia. Peke yetu hatuwezi bila msaada wake. Tunahitaji maombi yenu pia yaweze kutusaidia katika majukumu tuliopewa kwenye kanisa. Tunaomba Roho Mtakatifu pia aweze kutuwezesha na kutusaidia tuweze kutembea katika nafasi tulizopewa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maneno mengi ya kusema, lakini nahitaji tu neema ya Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Basi namuomba Mwenyezi Mungu atupe hekima ili kwamba jukumu lililopewa basi tuweze kulisogeza mbele sana. Na neno la Bwana anasema naweza yote kwake. Hiyo basi naomba unyenyekevu ukae ndani yetu ili tuweze kusonga mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Binafsi mimi namshukuru Mungu kwa nafasi hii na namuomba Mungu aendelee kunipa neema ya kukaa na watoto, na pia naomba wazazi tupeane ushirikiano.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Binafsi namshukuru Mungu kwa kutuamini. Naomba Mungu atupe neema, atupe akili za rohoni, pia atujaze maarifa yake ili tufanye sawasawa na mapenzi ya Mungu. Barikiwe.
Amen. Mnaweza, naomba mrudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo.